Sehemu ya sita inaendelea. Umeona kwa mfano, mimi nikikupiga wewe, nikikupiga au wewe kama jana mlivyokoseana na huyu chali hapa, ukampiga kibao.
Mm. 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 Kunipiga mimi. Mm. Mm.
Huyu chali akasema hivi, nataka nilipize, si ndio?
Mm.
Leo si mngekuwa leo mnaanza kuangaliana vibaya.
Mm.
Lakini baada ya wewe kusameheana, si ndio? Leo umekaa unamwagiza unaenda sehemu fulani, anaenda njoo na yeye anaenda, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni haki, ni amani?
Ni haki.
Amani sio haki. Haki sangelipiza,
Mm.
angekupiga jiwe la uso.
Ah, Raul asingenipiga nilikuwa naona.
Ulikuwa unaona kabisa angekuvizia nyuma, kwani muda wote zingekaa huko akakupiga kwa nyuma.
Wapi? Hapa. Oh.
Hiyo ndo nini? Ndio haki.
Mm.
Lakini amani ni kusameheana ya maisha.
Mm.
Kwamba huyu hajalipiza kisasi kwa sababu hakuwezi kukupiga kwa ngumi, hakuwezi kukupiga kwa maneno, kwa sababu wewe unajua mengi kuliko yeye.
Mm.
Lakini angekupiga kwa nini? Kwa jiwe akana kununua manati, si ndio?
Mm.
Lakini wewe umwambia bwana, tusameheane, yameisha, leo mko pamoja.
Imeisha.
Lakini mngesema muende haki kama dini ya Uislamu ya haki, mngesameheana leo?
Mm. Ah, ya haki hapo mimi kwa sababu yes bado hajui kila kitu. Mimi nilikuwa naenda tu pale nashika Qur'ani nanyosha tu kidole namaliza.
Una lugha,
Ah, tunasema ile adhuruma.
una lugha.
Adhuruma.
Kwa ni dhuluma, dhuluma,
Adhuruma adhuru. Eh.
Sawa.
dhuluma, dhuluma, dhuluma.
Kwa hiyo kitabu cha kweli, kitabu kama Biblia. Biblia ni kitabu kimoja kizuri tu ambapo kikichoma moto hakina shida, wewe choma, kikanyage hakina shida, hakina kuzuru.
Mm.
Wewe achukua ile maneno leo andikwa mle ndio atakao kusaidia wewe.
Mm.
Hakina madhara yoyote. Biblia haina madhara yoyote.
Mm. Hapa bado tulikuwa tunaendelea hapa.
Hapa tu wakati tunaendelea hapa, tutarudi hapa.
Mm. Mm.
Inasema hivi. Omar bin Khattab uswahaba huyo aluanuhu anasimulia kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, bila shaka vitendo vinabainisha kwa nia na kila kitu kitakuwa chenye kulipwa kile kile alichonuia.
Mm. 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 Mm.
Bukhari Muslim inasimulia.
Mm.
Naamrishwa kitu ila wamwabudu Mwenyezi Mungu. Hawaamrishwi kitu ila wamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini.
Mm. Mm.
Al-Bahana sura ya 5 inasema ibada hiyo hii ni inasoma kwenye hii ulimwengu wa vituko vya majini ukurasa wa 31.
Mm. Mm.
Vituko vya majini ukurasa wa 31 inasema ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Mm.
Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini.
Mm.
Kwa kudai ni dini?
Mm. Ya majini.
Umeona, sipunguza wala siongezi.
Mm.
Haipingwi. Hatupingi. Kwa hiyo ni kweli.
Hatupingi.
Ni dini ya nini? Uislamu dini ya nini?
Majini.
Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu.
Ah, ni wengi, sio miongoni, ni wote. Ni wote.
Haya, sawa. Wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani.
Mm.
Hawana ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kitabu. Mm.
Kwa hiyo mtume wa majini ni nani?
Mm. Swala watano. Mm.
Muhammad, sawa?
Mm.
Lakini maana hiyo kuwa majini mashetani sio majini, hii hapa nakwambia sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Lakini maana yao huwa majini mashetani sio majini wema, na ndio maana Mkristo akisilimu huambiwa amepatwa na mashetani.
Mm. Mm. Mm.
Amepatwa na nini? Na mashetani.
Mm.
Hoja hii si ya kweli, lakini ina nguvu kwa vile vigezo vilivyotumikwa ni vile ambavyo mashetani wa kijini hujifananisha kwao, kama vile kutoa salamu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo jini yote anasalimiaje mtu mwenye jini?
Mwenye hawezi kusalimia tu.
Inasema inapenda salamu, asalamu alaykum, ndio jina anapenda.
Eh. Mm.
Ukimsalimia Bwana Yesu asifiwe, haitiki.
Hawezi.
Haya, matukufu kama vile anapenda salamu ya Kiislamu na majina matukufu kama vile Sharifu, Shehe au Wali. Majina haya yote yapo kwa Waislamu. Kwa hiyo ukija kuangalia hivi vitu vyote, majina anapenda majina gani?
Sharifu, Shehe, Maimuna.
Maimuna, yule
Lakini Kiislamu kweli kuna Maimuna?
sio kina huoni kuna wakina
Ah, Sharifu sawa, Sharifu sawa.
huoni wakina Subiani.
Ni wapo.
Sasa ndio majina ya majini haya. Si uko hizo.
Pango hichi kitabu Nipe nikatoe kopi.
Nikupe kopi wakati ukatakuwa akiruhusiwi kutoa kopi. Hichi hapa kimeandikwa kabisa hapa. Hapa, hapa. Hapa. Chapa ya pili mwaka 1000 bwana angalia kama shukrani.
Ni ya dini ya Kiislamu.
Mimi siwezi kukupa, sijaona. Kwa hiyo hicho nani? Haki zote zimehifadhiwa. Haki zote zimehifadhiwa huku nyuma kabisa huku. Haki zote zimehifadhiwa, hairuhusiwi kutoa kopi wala kuchapisha bila ya idhini ya mwenye.
Zimehifadhiwa.
Ukifanya hivyo ni kinyume cha sheria na hatua kali inaweza ikachukuliwa. Kwa hiyo namba yake hii hapa, mpigie mwambie bwana nataka nitoe kitabu chako kopi. Shehe mwenzako.
Anaweza kukubali.
Wewe nikupelekea kitabu kinauzwa shilingi 3000, msikiti wote utakapoenda utakikuta. Kuna vitabu vingi tu. Sasa wewe shida sikushauri uende huko. Na mimi subiri.
Mimi sio kama nilikuwa nataka nichukue kama na nije. Ili siku moja mtu akiniuliza na mimi nifanyeje? Nimwambie ndugu yangu hii dini toka nimeanza kuna nini nimekuja kupata ukweli wake. Na ukweli wake naona uko hapa.
Swali liko hivi. Uko tayari kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Hiyo sasa anko hiyo ni kweli, lakini sasa subiri. Yesu anaweza. Lakini jana penyewe sikwenda kwenye nandi kuvalishwa pete. Kwa maana ya kwamba hiyo tayari jana nifanyeje, niligeuka masharti.
Sasa. Sawa. Sasa hivi masharti ya Yesu Kristo. Masharti ya Yesu Kristo yako hivi.
Ya Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo huvishwi pete. Kwa Yesu Kristo huiti jini ambayo mapepo huyaiti mapepo tena kuja kufanya kuomba msaada. Wala huwashi ubani wala udi. Sawa? Katika masharti ya Yesu Kristo, huyo mke ulionaye, huyo mke ulionaye, ukae naye huyo huyo mpaka ufe naye na usitoke nje ya ndoa.
Mama yangu.
Unaweza? Usitoke nje ya ndoa na usiende kwa mganga yoyote kuloga.
Eh, ye.
Na ukitaka msaada wote
Na mtu akikoroga je?
hawezi kukuloga ukiwa na Yesu Kristo. Hawezi wala haijaitokea. Mkristo aliye wa kweli, acha Ukristo wa dini. Mkristo wa kweli anayemwamini Yesu Kristo akalogwa, haijaitokea.
Na wewe samahani, wewe mwalimu. Wewe tokeo umefikia hapa, haujawahi kwenda kwa mganga yoyote?
Kabla sijafikia hapa nilikuwa nikienda kwa mganga. Baada ya kuokoka sijaenda kwa mganga.
Kwa hiyo wewe kazi zako unafanya tu hivyo hivyo bila uganga.
Yaani kwenye kazi zako katika Yesu Kristo utabarikiwa. Wewe mwambie tu nahitaji kazi, nataka kazi, fanya kazi utapewa kazi. Lakini haziji hela kama zile za majini mnazozipata kule. Zinakuja hivi. Hiyo haipo.
Haziji nyingi.
Zinakuja nyingi kutokana unavyofanya kazi wewe. Unalipwa na tajiri yako mliokubaliana.
Basi sawa.
Kwa hiyo kama uko tayari ndugu yangu, nikufundisha habari za Yesu Kristo, nikubatize. Unaitwa nani?
Mimi jina langu ni Shabani.
Tutafute jina utakalolipenda ambalo jini hawezi kulitumia, ubadilike muamini Yesu Kristo, uwe mwalimu kama mimi.
Mimi jina langu kabisa nilikuwa naitwa Albert.
Albert ni jina la Kristo.
Albert ndio nilikuwa naitwa hivyo.
Albert ni Kiislamu Kristo.
Mimi hiyo ni yangu toka nilipewa na wazazi.
Wazazi wako ni Waislamu wa Kristo.
Albert. Ambaye alikuwa Muislamu ni baba hizi hizi nasikia lakini
Albert. Tutaitafuta hilo jina Albert kama niliko kwenye upande gani ili jina asije akaitumia. Ili sasa wewe na huyu Charlie tutafanya mpango kwa kuwa na wewe tayari umeshaamini, maana umeona ukweli uko wapi.
mama yangu.
Ili sasa uende kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, tununue Biblia, mwanze kusoma. Shida yoyote mtakayoweza kukutana nayo, changamoto yoyote, mtapiga namba yangu, halafu nitakuonyesha kwenye Biblia, soma hapa, nenda hivi, kila shughuli yako itafungua kwa jina la Yesu. Yesu ndio pekee anayeabudiwa, ndio maana naogopwa. Yesu naogopwa na dini Umeona Yesu anavyoogopwa eh?
Zote. Sasa kwa nini wengine wanaita jina la Mungu kanisani?
Wamekengeuka, leta hapa. Leta hapa. Wamekengeuka, ndio maana ushahidi wote uko kwenye Biblia. Sawa? Ukisoma hapa katika kitabu cha Waefeso. Sawa? Angalia maelekezo kuanzia ile 15 inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Tuangalie sehemu nyingine, sehemu ya 6,